What's good my people? Ni aje mbogi za Juma DePinbwoy, mbogi ya Juma DePinbwoy, mbogi langu msee. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel, nilishakwambia hapa una subscribe alafu unatulia. Si tunakupua na madude ambayo yanamwagika, yani yanadondoka, yanaporomoka tu hivi, unazipata wa kwanza kutoka kwa hii channel msee. Tunakupatiaga ma video na audio reactions, na leo nimekuja na audio moja hatari sana kutoka Bongo, nakuja na mfalme Bazenga mwenyewe, huyu ndio mwenyeji eh. Huyu jamaa huwa anakuletea bongofleva lakini katika mitindo za singeli, zinaitwa singeli. Singeli ni mtindo fulani ya bongofleva, yani ngoma hivi zinachapwa ambazo originally ni kama zinatokea kule Zanzibari msee, na huwa watoto wa kike wanazicheza vibaya sana mzee. Kwanza kutetemesha manyunguru hivi hatari. Lakini hiyo weka kando msee. Huyu jamaa ametoka na ngoma moja ambayo anasema anaacha mziki. Yeye ameamua kuacha mziki na hii yani ni kama ametungia mafans wake wajue kuna kipindi fulani ataenda kimya msee. Issue ni nini? Sasa issue ndio tunataka tujue kwa nini anaacha mziki. Dulla Makabila msee. Track inajiita Naacha Mziki kutoka Bongo Flava msee. Yaani huyu jamaa na mtindo bado ni huo huo singeli, lakini sasa wacha tusikie kwa nini anaacha mziki. Before that, majuzi kulikuwa na story ya kwamba huyu msee ni kama alikuwa anajaribu kumuomba Diamondplatinumz mmoja tu, Chibu Chibudenga mwenyewe, mfalme wa Bongo Flava, kwamba amsamee. Sasa sijui alimfanyia Diamond nini ama kulitokea story gani gani ndio akatoka Wasafi, na sasa ni kama anataka kurudi Wasafi, na kabla arudi amesema anaacha ngoma. Issue kiza msee, verse moja inakuja, singeli ndo mtindo msee, Dulla Makabila Naacha Mziki ndo jina track ndani ya Juma DePinbwoy. Sikiza man. Sikiza gita man.
Makabila nakuja kushtuka, Chibu so mwanangu tena, yani sipo mbali naye ila ukaribu hatuna.
Anasema Makabila nimekuja kushtuka, Chibu sio mwanangu tena. Na si eti tuko naye mbali. Tuko karibu lakini kupatana inakuwa issue msee. Sikiza venye jamana Chibu ni Diamondplatinumz msee. Anasema amekuja kushtuka tu, Diamond sio manake tena, yani sio mshikaji wake tena, yani sio best yake tena. Diamond amejam na yeye ameenda kwa kwaje mzee. Sikiza bars man, sikiza mistari za huyu jamaa. Kwa nini anaacha mziki? Kwanza ameshtuka tu Diamond na yeye wako mbali yani. Na ajui ni kwa nini mzee. Sikiza man.
Makabila nakuja kushtuka, Chibu so mwanangu tena, yani sipo mbali naye ila ukaribu hatuna. Kwa mama Dangote nikaibuka dukani kwa dada Esma. Anko Shamte akasema taongea naye kisha tutajulishana.
Kuna mpaka jamaa wenye amejaribu kuongea na familia ya karibu ya Diamondplatinumz. Amesema ameenda kwa dadake, kwa mamake Dangote, mama Diamondplatinumz, mpaka kwa duka ya Esma Platnumz, huyu ni sister yake Diamond, mpaka kwa Uncle Shamte. Uncle Shamte ni sijui sasa ndo tunahitaji, ni babake Diamond, huyo ndio babake Diamond ambayo yuko, so babake biological father, but huyu ndio sasa yuko kama baba yani. Sasa akamwambia ataongea na Diamond. Anamwambia dogo, tulia tu, umeleta kesi, nimekusikiza, nitaongea na huyu msee and then mtarudi tu pamoja. Lakini baada haijakuwa, ameenda kwa Esma Platnumz, dadake Diamondplatinumz, kwa duka yake waongee na yeye. Sasa hao watu ni kama wanamwambia okay, hiyo story yetu tutajadili tu tuone venye kutakuwa msee. Sikiza jamaa man, analia man. Boy wangu anaacha mziki juu Diamond amekaa mbali na yeye, Wasafi hayuko. Sikiza man.
Nikaibuka dukani kwa dada Esma. Anko Shamte akasema taongea naye kisha tutajulishana.
Okay.
Isazamu akasema oh, usihuzunike atakwisha.
Kuna jamaa kwa jina la Isa alimwambia usihuzunike msee, hiyo story kwisha. Yani tutawaleta pamoja mazee. And then kuna majamaa wengine Chobi na Santozi na sasa wao wakikutana na Dulla Makabila wanampita mzee. Hakuna salamu, karibu anamkanyaga hata miguu, inakuwa kwaje? Oh. Sikiza boy wangu we. Oh, jamaa anaacha kuimba mzee. Ndio mambo haya, sikiza.
Usihuzunike atakwisha. Chobi na Santosi wakiniona wananipita, Dalili na Zuchu nao ndo kabisa wamenichosha, wameni unfollow Insta waoni hata picha.
Eti Queen Darleen na Zuchu au sasa ndio wamemchosha kabisa. Eh? Wamemunfollow kwa Instagram, hata picha waoni. Mambo gani? Hata boy wangu akipost picha ili wase wa Wasafi waone hivi, apate ka like ya Zuchu na Queen Darleen, haiko msee. Jamaa walimunblock tayari, wamemunfollow. So inakuwa kwaje Dulla Makabila man? Oya, usiache mziki sababu ya hayo tu. Hayo ni ya dunia msee. Sikiza man, Zuchu na Queen Darleen. Mambo gani Zuchu?
Kabisa wamenichosha, wameni unfollow Insta waoni hata picha. Wimbo unaweza fanya nkatukanwa sana, na unaweza fanya Chibu arudishe moyo nyuma. Wimbo tafanya munione na shoboka, na uhakika Majizo atakasirika.
Anasema hii wimbo anaweza fanya watu wakamtukana msee. Hii wimbo yenye amefanya, yenye ameimba, inaweza fanya watu wamtukane, watu waone ni kama anabembelezana ama nini nini, anajipendekeza. Lakini kama hiyo ndio itafanya Chibu ashushe hasira, yani achane na hasira, warudiane pamoja, yeye atafanya tu mazee. Hata kama wasee watakasirika na yeye, yeye ana nauma. Anataka tu ile uhusiano urudi pamoja mazee, ndio key man. Unajua kwa hii dunia kuna times unaweza fanya kosa kama hujui, na kuna time unafanya kitu lakini unakijua, lakini baadaye ndio inaleta madhara kwako msee. So ni poa kusema pole, poa kuomba msamaha, sio ujinga huo msee, ni kujinyenyekea. Like you need to be humble man. Sa humility first ndio kitu muhimu sana. Sikiza Dulla Makabila man, kabla hajaingia na hiyo chorus yake man. Atakwambia naacha mziki.
Kanwa sana, na unaweza fanya Chibu arudishe moyo nyuma. Wimbo tafanya munione na shoboka, na uhakika Majizo atakasirika. Mimi naacha mziki, familia yangu ishanikata.
Napenda beat za singeli msee. Hizi beats ni tamu hata kuliko mapiano man. Sikiza msee wangu venye na kimya hapa then beat inaanza man.
Mimi naacha mziki, familia yangu ishanikata. Sitoi nyimbo kipindi hiki mpaka mimi na Wasafi atapokwisha. Ndinu nalumba naacha mziki, jamani ndugu zangu washanikata. Sitoi nyimbo kipindi hiki mpaka mimi na Wasafi atapokwisha.
Umesikia boy wetu anasema anaacha mziki, hatoi ngoma kipindi hiki. Yani after kusikiza hii track venye imedrop tu hivi, jamaa anataka kukaa kimya kidogo hivi, ndio venye anasema, ili yeye na Wasafi wawe safi, yani wakuje pamoja, warudiane, waridhiane mazee, wasameheane. Hapo sasa ndiye atakuja na mangoma. Oya, fanyeni hivi msee, huyu jamaa siache mziki. Diamond, oya, mtu yeyote wa Wasafi mwenye anaochi, kwa wewe umeochi uko karibu na wasee, uunganishe na Dulla Makabila mazee. Hatutaki ku oya singeli tamu. Huyu jamaa kiache muziki tutaenda wapi man? Sikiza track hiyo.
Uwe nikapiga moyo konde nikamfata Tale, akasema kwanza nenda kaongee na Fera Kirungule.
Makosa. Amesema akapiga moyo konde, akaona wacha niongee na Konde Boy mazee, Harmonize. Akaambiwa haya wewe ndio uongee kwanza na Babu Tale huko man. Ndio kuna nini msee? Ameenda mpaka Kondemusic kuongea na oya Kondemusic, hao watu hawaelewani, itakuwa kwaje man?
Tale.
Wait first. Sema amepiga moyo konde akaenda kuongea na nani?
Kwisha. We nikapiga moyo konde nikamfata Tale, akasema kwanza nenda kaongee na Fela Kirungule.
Oh, hapo nimepata vibaya. Amesema alipiga moyo konde akaenda kuongea na Babu Tale. Babu Tale naye akamwambia no, hapa sipo msee, enda uongee na nani kwanza? Mkubwa Fella. Mkubwa Fella kwanza. Okay, ameenda kwa mwingine, huyu mwingine akamdirect kwa mwingine. So maybe ameenda kwa huyu, lakini huyu maybe yuko down kidogo. Sasa ameambiwa ukitaka kuongelea kurudiana na huyo msee, ongea na huyu ndio yuko karibu naye zaidi. Ndio hivyo, sikiza.
Mimi na Mendes na Musi memechi toka kipindi kile, japo pole pole ila naupiga kama Pele. Ndo nifumbo sijataka kumsumbua, maana takuwa bize juju amejifungua. Mbosso Baba Levo simu hawajapokea, kisa vipenzi vya bosi ndo ananivimbia.
Anasema Doni Fumbo hataki kumsumbua juu anajua yuko busy busy na vitu zake, lakini akipigia kina Mbosso na Baba Levo, jamaa wachukui simu mazee. Anasema okay, hawa jamani vipenzi vya bosi mazee, ndo marafiki wa karibu wa Diamond. Diamond anaitwa boss mzee, so wamenivimbia. Oya, bosi wako akiwa na beef na mtu mwingine, sasa umuongeleshi mambo gani haya mazee? Boy wangu Mbosso, huyu ni mzee wa mapenzi mahaba mazee. Oh, Mbosso hapa ametuangusha mzee.
Ala Jeivani si walaumu, maana tuna chatigi na wanapokea simu. Lava lava na iyobo minao damdamu, maana napigaga simu na wapa mademu.
Anasema RJ the DJ na Rayvanny hawezi kuwalaumu. Jua anapiga simu na wanaongea, wanapiga mastori zao. Lava Lava na huyu boy mwingine, yeah, hapo hana noma nao. Jua hata wanawapatiaga mademu. Oya, Lava Lava anapenda mademu ni kama yeye anapewa mademu, lakini Vanny Boy ana issue, anapiga simu anaongea tu. Sikiza.
Maana takuwa bize juju amejifungua. Mbosso Baba Levo simu hawajapokea, kisa vipenzi vya bosi ndo ananivimbia. Ala Jeivani si walaumu, maana tuna chatigi na wanapokea simu. Lava lava na iyobo minao damdamu, maana napigaga simu na wapa mademu. Kweli naacha mziki, mashabiki msishtuke,
Kwa nini man? Kwa nini? Siache mziki, tunapenda singeli msee.
mpaka Neli na Jamali vinyongo viishe. Uwe kwa kipindi chofanyaga mpaka simu wasishike,
Nelly na jamaa mwingine hapa anaitwa sijui nani, anasema naacha mziki mpaka jamaa waishiwe na unyongo mazee, wasimuonee yani gere, yani wasiwekwe na beef na yeye. Yani inafika time hata kwa kipindi simu akipiga shikwi mazee. Kipindi gani maybe Wasafi FM huko man.
hata kama tumerogwa momo piga dua nasibu wazinduke. Wimbo unaweza fanya ngatukanwa sana, na unaweza fanya chibwa rudishe moyo nyuma. Wimbo tafanya munione na shoboka, na uhakika majizo takasirika. Minaacha mziki, familia yangu ishanikata, sitoi nyimbo kipindi hiki mpaka mimi na Wasafi atapokwisha.
Yani venye huyu jamaa yani amerefer to Wasafi kama familia yake mazee. Mpaka anataja watu wenye wako karibu na Diamond wenyewe. Diamond ndio bosi, huyu ndio rais, huyu ndio president wa Wasafi. Na anaona ni kama kuna beef kati yao. Sasa anajaribu kuomba msamaha mpaka anataja wale watu wenye wako karibu. Unajua ukitaka ukiwa umekosea mfalme itabidi unyong'onyee ukuje kwa watu wake, ma advisors nini, ma friends ndio wakuonee huruma, waambie mfalme achana na huyu msee, usimdedishe msee. So ni kama huyu jamaa mpaka anaita Wasafi familia yake, anasema mimi naacha mziki juu familia yangu naona kama tuko na beef msee, na sitaki hivyo. Damn man.
Dulla. Si akali msee.
Keimani naacha mziki. Jamani ndugu zangu washanikata, sitoi nyimbo kipindi hiki mpaka mimi na Wasafi atapokwishi. Juma Lokole naacha mziki, Aristote naacha mziki, Wedulifani naacha mziki.
Oya. Aristote, Juma Lokole, hawa huwa ni wengine ni watangazaji wa Wasafi, wengine ni machawa wa Wasafi. Ndio kivo. Machawa ni wale watu wenye wanapendekeza sehemu fulani and then ile side nyingine wanachafua msee. So ndo kama wanajaribu kuwaongelesha, mi naacha mziki msee, fanyeni vizuri, mniunganishe na mbosi wenu, turudi poa, mambo ikuwe poa, niendelee na mziki msee. Kwa hivyo
We Mkojani naacha mziki, we Makisube naacha mziki, we Mtupisi naacha mziki, Alikiteja naacha mziki, Amina Vikoba naacha mziki.
Cha mziki.
Ih.
Sikiza hizo instrumentals. Singeli msee. Sikiza hapo.
Alikiteja naacha mziki, Amina Vikoba naacha mziki.
Mziki.
Ih.
Kama hiyo ndio singeli, huyu msee asiache mziki mazee. Hawa watu wamsikize tu, wasameane, tuishi kwa amani. Amani na upendo ndio inatakikana. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel, wa subscribe na tulia. Wananitaga Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahustlers mazee. Ndio maana huyu hustler wenzetu mwenye anataka kuacha ngoma asiache man, tunamuombea dua man, warudiane, arudi Wasafi, wasukume gurudumu man. Wasafi ndio nyumbani, chama kubwa ile msee. So moto pia, bye.